Wananchi mnaamini ya kwamba tayari mmeshafuzu kwenye hatua ya nusu fainali, lakini kuna baadhi ya wanasoka wanaamini kwamba bado Yanga bado ana safari ndefu kwenye mchezo wa marejeano. Wanakuambia mpira dakika 90 unaweza watu wakaja kupindua meza kwa Mkapa.
Ya, ukizingatia hilo linalosemwa ni kweli, kwa sababu huu ni mpira. Mpira ni mchezo unaoumiza kwa muda mwingine. Unaweza ukategemea kutarajia kwamba utapata matokeo fulani, afu mwisho wa siku yale matokeo yasiwe vile ambavyo utarajia, ukapigwa, haijalishi una nyumbani au ugenini, kwa sababu sisi leo hii tumeweza kwenda kushinda kule ugenini. Kwa hiyo na wao sijajua watajiandaa vipi ili kuja kupindua meza. Kwa kitu ambacho sisi kama wana Yanga hatuwezi kubweteka na ushindi wa goli 2 ambao tumeupata kule kwao. Kwa kitu ambacho tupo nacho sasa hivi tunajiandaa kuja kuhakikisha tunapata matokeo tena mengine, tena matokeo chanya, yani matokeo yale kule tumfunga goli 2, kwa huku tunabidi tumfunge anataka goli 7 au 8. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba labda Rivers, kwa sababu hiyo ni labda, wanaweza kaja kupindua matokeo, yani kuja kupindua meza, au ni maono yao, lakini kwa jinsi mimi ninavyojua mpaka sasa hivi njia nyeupe ya nusu finali kwa 98%. Yeah.
Haji Manara aliwahi kusema kwamba Yanga klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la kimataifa hapa Tanzania. Kutokana na kauli yake ile, unaiona utabiri wa Manara kwenda kutimia?
Mpaka sasa hivi utabiri wake unaenda kutimia, na ili yani tuone, kwa sababu naambiwa nyota njema inaonekana asubuhi, na nyota njema kweli ishaonekana, lakini hayo yote yatakuja baada ya tarehe 30 tutakapokuja kurudia nao na wale mabwana Rivers United. Tukipata ushindi basi utabiri wako unakuja kutimia. Mpaka sasa hivi utabiri wa Haji Manara upo 75% kutimia. Kwa hiyo bado 25%. Yaani ule utabiri wa Haji Manara tupo nao sisi da Young African Sport Club kulileta kombe kweli la kimataifa nchi kwa 75%. Kwa hiyo bado 25% tunaanza nazo kesho kutwa tarehe 30, tukirudiana nayo ile pale, maana tushafuzu kuelekea nusu finali. Tukishacheza nusu finali maana ni finali. Kwa hiyo mimi naona njia nyeupe, kwa hiyo tupo 75% ya kuleta kombe la kimataifa nchi.
Watani zako wanakuambia kombe la loser, kombe la waliofeli.
Ukiangalia nani mechi tuliocheza juzi na Rivers United, yani hatua tuliocheza juzi ya robo finali, msimu uliopita wenzetu hatua hii hii na kombe hili hili ambalo wanasema Ruza, basi waliweza kuwasha moto kule South Africa. Waliwasha moto. Na kitu kingine waambie kitu kimoja, na pia naomba unisaidie kitu hicho. Mwana Simba yoyote utakayemwona anasema bwana ili kombe, kwa sababu wana msemo wao, wanasema kombe dogo, wanasema kombe la Ruza. Sasa naulize swali tu na wewe unisaidie utakapokutana nao, ukikuta wanaongea maneno kama hayo, waulize, je, kama ili kombe ndogo wewe timu yako ishai kucheza, yani ishai kushiriki? Akiitikia ndio, muulize, je, ushai kulibeba? Ushaelewa? Muulize, ushai kucheza ili kombe ni kushiriki? Akiitikia ndio, muulize, je, ushai kulibeba? Atakujibu hapana. Basi ndio ujue kwamba ni kubwa. Kama amewahi kulibeba, kama amewahi kushiriki, afu anadharau, cha kwanza. Cha pili atasema sijawahi kubeba. Umeelewa? Basi ujue kwamba huyo ana matatizo. Na hata kujibu ukimuuliza, je, ushai kulileta? Sawa ni kombe dogo, umeshiriki? Nimeshiriki. Umewahi kulileta nchi hii? Hapana. Ushai kubeba? Hapana. Basi yani hapo hana majibu mengine. Kwa hiyo ujue kwamba hili kombe sawa wanasema Ruza, lakini pia ni kombe la heshima. Yeah.
Anakwambia kwamba ni swali kwa wanasimba, mnasema kombe dogo, kombe la ruza. Je, ushai kulibeba? Maneno ya Mudi Kibeshe, unaweza ukaacha komenti yako hapo, twende sawa zaidi. Asante.